Ya kuchanga pesa. Nikichanga pesa manually, nachanga na kitabu, lakini nilikuwa nachanga pesa inaenda inafika kama, which is very difficult kwenda ku approach watu hapa na hapa na hapa na hapa. Mwingine anakuangalia tu hivi anakuambia, "Nimeona shida yako, lakini hatuna pesa saa hii." Unaenda kwa mwingine anakuandikia 100, mwingine anakuandikia 500. Hiyo pesa ikifika kama 5,000, mashida nyumbani bado niko nazo, na hapa hatujakula na sina matumaini ya kupata pesa ingine. Ile pesa nilitoa hata 500 inaenda tu imerudi chini, sitawahi fika hata 10,000.
Anko, unajua kuna mambo mingi sana yenye tumesoma na yenye tunasoma shule na yenye tunaendelea.
Nakaa naye hivyo penye napata kidogo natosheka, tunaamua kama ni kukula mboga sukuma, bora mtu ashibe hadi ile siku Mungu atatukumbuka. Kabla niolewe, nilikuwa natamani kuishi kupata mtu as in mtu tunaweza kaa na yeye vizuri, mtu ako kazi, at least nisikuwe na strain sana, mambo kama hiyo. At least anajiweza kidogo, unaona, si maisha kubwa na sio chini, hapo katikati. Lakini sasa ilifika time nikajipata sasa imekuwa hivyo. Sasa tu ni kuvumilia, kuna otherwise. Juu naweza acha huyu tena uende upate mwingine na yeye ana shida zake. Siwezi sema ubaya wake hadi sasa, juu angekuwa mbaya asingekuwa hapa. Saa zile ako nayo atutesi, yeye anatusaidia kwa yeye anaweza, kwa yeye hawezi, tunaachana tu nayo hadi siku ya ile hata nini, ile siku tutasaidika.